Is that the reason for misbehaving? For meeting my calls? Now that you are with senior, do you know how many seniors we are having?
Sasa OCS yauliza Fredi, natumana huji, nikitumana vijana wangu huji. Kweli tu kweli, watu ambao wamekupangia kukuua, Watu ambao wamekupangia kukuua wakikuita, na ule aliyotumwa pia aji na uzuri, ankuja na uzushi. Hata kama ni wewe utaogopa kwenda, utaenda hivi hivi, eh? Kwa sababu utajuaje wamekupangia vipi? Labda mtu aweke silencer pale, akishakumalizia chukua atie kwa mkono wake, kwa mkono wako, utajitoa vipi hapo? Itakuwa si kuchelewa. We Biblia inasema wisdom is profitable to direct and God's timing is the best. Kama hii time wameenda jana ndio the best kwa Fred, well and good. Mtu akuite amekupangia vibaya tena anakuita uende, utaenda tu hivi hivi tu, utaambia nani ama utalia na nani? Hey, watu wangu mmejionea. Finally EVil OCS sura imeonekana na tumemsikiza vile anavyoongea. Kweli Mungu alijua kweli, ndio maana akaandika Biblia akasema yale aliyosema kwa Biblia, na ukiangalia vile inaenda hapa duniani haibahatishi. Wanasema anointing starts from the top flowing down. Huyu OCS vile anavyoongea, na ndio ni mkubwa. Mnajionea vile Kibeti anaongea. Hawawezi kuachia mtu nafasi ajieleze, hawawezi kuachia mtu nafasi ajieleze. Yaani wanaongeleshaga nani Fredi kama mtoto mdogo, wanaongelesha Fredi kama criminal, eh? Hata huyu kama yuko na bibi ama kama yuko na mke, basi ule mke kama yeye si mang'aa, anavumilia kwa hii nyumba. Yaani mtu uachii mtu nafasi akajieleza. Mtu uachii mtu nafasi yaani wewe ndio unataka usikizwe? Yaani wewe ndio unataka, yaani wewe unataka kile unachotaka ndio kiwe hivyo. Kibeta akikuja tangia ile siku ya kwanza kazi ni hiyo hiyo. Hawataki Fredi aongee, ni hao kuongea. Mkubwa ndio huyu pia kazi ni hiyo hiyo. Haya, turudi huku kwa Elvis. Sasa huyu Elvis huyu naye Fredi anauliza amefanya makosa gani? Ati siwezi elezea makosa ambayo amfanya. Sasa huwezi elezea makosa ambayo amfanya, ina maana bado mwatafuta makosa ambayo mtamwekelelea. Bado mwatafuta makosa ambayo mtamwekelelea. Manake mnajua akienda hata hizo hizo bangi hizo kama ziligusa nini walimwekelelea kwa mifuko na Elvis hakugusa pale. Pia naye inaweza enda kufanyiwa nini? Waende wakapime fingerprints waone kama aligusa pale, na wanajua wazi kuwa wakipima damu yake, wapime mikojo yake, watajua kama ilikuwa ingali kwa mwili, kwa sababu alivyotoka kule kwa nani, alivyotoka kule kwa kinachorea akatiliwa sumu hiyo siku, alivyokwenda hospitali alipewa dawa ya kuneutralize na kucleanse damu yake. Kwa hivyo uchafu kama huo hauko kwa mwili wake. Na ndio wanakaa wanafikiria watamuimplicate na nini, watafabricate story gani kuhusu Elvis. Haya, tumuone Elvis, wamuone Elvis. Fredi ndio huyu, nioneshe Elvis kwenye yuko, hataki kumuonesha. Watu wangu, je, huyu Elvis yuko pale seli ama ankwenda pelekwa porini? Huenda ikawa hata Elvis hayuko pale, yuko porini. Na tena hata vile anaongea jamani, ushaiona wakubwa ndio wanafaa waoneshe mfano mzuri kwa wale walioko chini yao. Wakubwa ndio maana hata Biblia tukarudi pale tukasema inasema nini? Anointing starts from the top flowing down. Wewe ukiwa unafanya mambo yako ya ajabu na wale walioko chini yako nao wataanza kufanya mambo ya ajabu. Maana yake hakuna mfano unaowaonesha mzuri, eh? OCS ni mtu ambaye anafaa aongee na ile maana ya uboss, ile wa boss, they don't shout. You don't need to shout so that uprovie watu kuwa you are a boss. Hapana, si boss wote wana shout. Yes, Hata kama umenini you are calling shots, you don't need to shout ndio watu wajue wewe ni boss. But kuna vile tu unaongea mtu unajua boss huyu anaongea. Kwani boss wote wanapiga makelele? Ama kwani boss wote ndio wanashautia watu? Si wote. Sasa yeye vile anavyoongea yani, sasa anaongea ni kama ndio ni gaidi. Na ndio hata Freddy amemuuliza, am I talking to the right person? Kwa sababu sidhani kama OCS yaweza kuwa yuongea hivi. Yaani hata namsikilia Freddy huruma. Unataka uongeleshe na mtu, umeenda unataka muongee amicably, you are so kind, na huyo mtu naye anakushautia tu, anakuattack na maneno, anakuwa mkali ya kuwekea nafasi uongee. Ndio hii hii yenye tu nani huyu Kibet pia huwa yafanya. Akiongelesha sasa, tuambiane ukweli. Between Freddy tangi story ilianza na Kibet, ni nani huo yuongelesha mwingine vibaya kama si Kibet? Kibet ndio huo yuaja na makali anaongelesha Freddy vibaya, Freddy anaongea vizuri tu. Haya, tuangalie ile ya jana. Anaona tu Ndolo ndio huyu, ashastuka kwa sababu anajua yale wanayoyafanya ni mabaya. Sasa hata walikuwa wanaona ni kama Ndolo ni ofisa mkubwa amekuja kunani. Who is this? Kwani kwa police station gani mtu ashaienda akaingia akaulizwa who is this? Unakuja kufanya nini? We ni nani? Ni wapi? Wapi wapi? Sijawahi ona. Kibet ndio huyo ashamwattack Ndolo jana kwa sababu wanajua yale wanayoyafanya sio. Ndio wanamshuku Ndolo, wanajua huyu atakuwa ni mkubwa fulani amekuja. Sasa wanataka kujua kabisa, kujua. Hata kama unataka kunijua ndio uniattack hivyo ndio nitakwambia kweli. Kibet na huyo OCS wanapanga, wanafikiria, wanafikiria yale wanayoyapanga. Yaani hapa vile wanavyopanga, wanataka kuwekelelea nani maneno ili watoe Bravo ndani yote tisa. Ili iwe ni your word against my word. Uta release Bravo na sisi tuachilie hii. Ama utafanya hivi na hivi. Kama ni ile mambo ya gani kusema ile ya iko na license yake unalipia. Na utapewa na nini zake zinakuja na namba yake. In case ikutiliwe kwa mtu mwingine, hapo ndo utajua sasa hujui. Kwa sababu ni jina yako ndio itasoma huko. Sasa wanafikiria ya kufikiria, wanafikiria ya kufikiria yote tisa. Wanakuta tumweke tu mtoto huko. Hata si ajabu Elvis hayuko huko. Si ajabu alimpeleka kichakani. Kwa sababu mtu wowote yule akienda polisi yotaka kuona mtu wake, lazima afanye nini? Go, I'm recording. Go, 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 go.
Look, it's the birthday party today.
I've seen. Yeah. Okay, can you go now?
Okay, we're taking my grave.
All right, bye-bye. Si ndio hayo jamani, eh? Wanatafuta cha kutafuta na hawatapata. Mwishowe Freddy atabaki tu kuwa mshindi. Wacha wamnyanyase tu. Na unajua wanaongea hivi na hawajui wanarekodiwa. Ni sawa tu. Lakini Kibet, nani nitakuanika? Kwa TikTok utatamba. Umechezea pabaya. Au utatamba.